Siku 7 tu kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kufikia Oktoba 28, ambapo wananchi watamua nani hawe kiongozi wao. Wakati siku hiyo ikisubiriwa kwa shauku kubwa, yapo baadhi ya mambo yanaendelea katika kampeni za wagombea mbalimbali. Hivi karibuni huko wilaya ya Chato, baadhi ya wananchi walikumbwa na kadhia mara baada ya kumalizika kwa kampeni ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Venance Magege ni mmoja wa wakazi wa Chato, anasimulia kisa kilichomkuta, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya Chato Dr. Chacha Tubeti anakiri kupokea wananchi walioumizwa katika mkutano huo wa kampeni.
Watu waliponikimbiza, kuna mtu mmoja sijui alitoa wapi na sijui wale alitokea wapi, alikuwa na maji ya moto, wakanimwagia maji ya moto. Unaona eneo hili kama unavyoona, nikawa nimepata kuumia huu mkote, niliungua na moto. Kwa sababu huyo mtu sikumfahamu, na alikuwa amevaa nguo fulani nyeusi, alikuwa amevaa nguo nyeusi kama pamoja na kofia, ameweka na miwani meusi, hauwezi kumjua kwa sura kwa haraka haraka.
Tulipokea majeruhi wanawake kwa wanaume, kwa idadi wanaweza kufika 6 ambao walikuwa wamepata majeraha.
Nao baadhi ya wakazi wa Chato wamekuwa na ombi kwa jeshi la polisi ili kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani wakati huu wa kampeni. Je, nini wito wa jeshi la polisi? Henry Mwaibambe, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, anaelezea.
Kwa kuomba pengine uongozi wa idara ya usalama watizame wale wanayekuja kugombea, wasiwe na kuja na malori na watu kutoka nje wanakuja kutuchafulia kijiji chetu.
Yangu kwa jeshi la polisi, ninaomba lifanye uchunguzi kufuatilia nani kafanya tukio hilo, lakini lisimamie hasa utaratibu wa kampeni jinsi zinavyoenda. Jeshi la polisi lisimame vizuri ili kuondoa hii sintofahamu ambayo imejitokeza katika kijiji cha Muungano na hasa kata ya Muungano hapa.
Chunguza kundi la wahuni lililovamia mkutano mchana kweupe ni wapi, alafu polisi hajachukua hatua. Never. Kwa sababu kama kundi la wahuni linavamia mkutano, wanafanya fujo kwenye mkutano, mwanga mkali, polisi wanachukua hatua. Sisi tunajua ni yule na pia kelele. Sasa anapofanya kama wanavamia mkutano wakati wa giza, mnatupa wakati mgumu. Polisi mnatupa wakati mgumu sana kujua ni nani ni nani. Lakini kama niambieni nyie waandishi, kama kuna mkutano wote wa mchana kweupe, jua linawaka, labda mgombea chama chochote anahutubia, watu wanafanya wahuni wanafanya fujo, polisi anachukua hatua. Sio rahisi. Kwa sababu tuna